Ndani ya hawa washiriki, talanta gani ziko ndani ya hawa vijana, talanta gani ziko ndani ya hawa vijana watoto. Na mkijenga haya mambo yote kwa misingi iliyo mzuri, nakwambia hiyo ADC itawafaidi 100%. Lakini kwa upande wa siasa za kanisa, ADC sijawahi iona ikibariki mtu yeyote, lakini mkilitumikia kwa ajili ya maombi, ninayo hakika ya kwamba imani yenu na bidii yenu na yale mazuri Mungu amewawekea katika misingi yenu katika dini hii, mtaipokea na mtafurahia kuwa wa ADC walio wa maana zaidi. Kutoka pale EPZ tumekuja hapa katika Nootkopir Assembly. Tena hapa nimeshuhudia maneno mazuri. Ajenda tu pande hii ni maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaona ajenda nyingine pande. Ni tuombe huyu Mungu atupe funguo. Tuombe Mungu huyu atupe uhai. Tuombe Mungu huyu atupe utulivu katika makanisa zetu. Haya mambo yote ambayo mmeyataja, nina hakika ya kwamba huyu Mungu tunayeomba lazima atatuletea neema na atatufungulia mipango ya maendeleo ili makanisa haya ambayo mmeweza kuyapata, viwanja hivi ambavyo mmeweza kuvipata, tuweze sasa kuanza misingi. Siku moja tuwe Galilaya tuweke msingi, siku nyingine EPZ tuweke msingi, siku nyingine hapa Nootkopir tuweke msingi, na tukiendelea kuomba Mungu, ninayo hakika ya kwamba maendeleo mengine mengi zaidi mtayaona. Ombi langu kwa kamati za maendeleo katika Nootkopir Region ni kwamba msaidie kupata barua za hizi viwanja, title deed. Washiriki wameng'ang'ana, wamemwaga pesa mingi kwa viwanja hivi. Mkitaka kusaidia viwanja hivi vizuri zaidi, viwe permanently for African Divine Church milele na milele hadi Kristo atakaporudi, muvitafutie barua za viwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Title deeds pale Galilaya, pale EPZ na hapa, ili isifanyike tena kama ilivyofanyika pale EPZ. Kuna kiwanja mmepoteza pale, sababu as a growing city Nairobi sasa inapanuka, inakuja huku kwenu, na inapopanuka inakuja huku kwenu, kuna wajuaji wengi katika Nairobi City, wale ambao wakipata tu sehemu kama hii yenu, nakwambia watang'ang'ania, wang'ang'anie mpaka uone hawatajali hata nyumba ya Mungu. Lakini mkiwa tuna kakibali namna hii, kale kanaonyesha hili ni boma letu, nakwambia hakuna siku mtu atajaribu kuwasogeza. Therefore, nitaomba sana ofisi ya Chief Kasisi na kamati ya maendeleo ya hizo assemblies, tafadhali jaribuni sana muweze kupata viwanja hivyo, barua za viwanja hivyo, na niko tayari kuwapa recommendation letters, niko tayari kuwapa pin number, niko tayari kuwapa chochote kile ambacho kama msaada katika sehemu hiyo, ili muweze kupata barua hizi permanently for African Divine Church Nootkopir Region. Mtakuwa mmesaidia ADC na hawa washiriki wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana Bwana Chief kuona ya kwamba katika region hii ya Nootkopir washiriki 300 karibu 50 wamejiandikisha kama full members wa African Divine Church. Jamani, hiyo ni baraka kubwa sana. Ingawa hamwezi kuwa number one region saa hii ambayo imeandikisha washirika wengi, saa hii imeandikisha washiriki 1,300. Therefore, muweke bidii hiyo, mwelekeze pia region hiyo ya Nootkopir irudi kwa mstari, na washirika waendelee sasa kuomba Mungu na kutolea Mungu zaka na sadaka maalum zile ambazo Mungu pia anaweza kuona na kubariki hawa washiriki. Lakini hawa ambao pia mmeng'ang'ana mpaka mmewasajili pastors, mmefanya jambo lililo mzuri, ninajua Tunapoelekea kumaliza mwaka, kuna wale wanaenda kubatizwa, wanaenda kuongeza tena idadi hii. Therefore, I'm expecting around 500 people ndani ya Norkopil, wale ambao ni staunch members wa African Divine Church katika records na katika matendo. Mkitaka washirika wasimame vizuri, muwafundishe ushirika wa Injili na ushirika wa matendo. Wanapotoa vitu vya Mungu hivi ni ushirika wa matendo. Msifundishe sio washiriki wa ADC, wewe funga tu kitambaa hii, wewe ni divine. Divine wa wapi? Eh? Na katika rekodi ya kijiji wewe hakuna, katika rekodi ya assembly wewe hakuna, katika rekodi ya region wewe hakuna, katika rekodi ya mission wewe hakuna. Reference yoyote inaweza hitajika. Siku moja utabarikiwa, unahitajika uende Amerika ama upeleke mtoto wako Amerika. Nyinyi mna watoto wavulana na wasichana, si namna hiyo?
Yes.
Siku moja na mimi naomba kwa hayo.
Amen.
Mungu afungue mlango, utafute tiketi uende wapi? Saa hiyo ndio utaanza kukimbia uende kwa pasta. Pasta anaangalia kwa leo, anakwambia hey, wewe hujalipa kifungu la 10, hujalipa kipawa, utawaandikiwaje barua? Bishop anatakana akupe recommendation. Bishop atakupeaje recommendation na wewe si mshirika wake, si mshirika wa ADC? Fundisheni washiriki hawa kuingiza majina yao katika rekodi. Mzee kijiji na pasta, mkitaka washiriki wasimame vizuri katika kuelekeza kazi ya Mungu, muwasimamishe kwa misingi ya matoleo, Ukristo wa matendo, ili anapofunga kofia, anapofunga kitambaa, anapoweka kofia, tayari ni mshirika ambaye anahesabiwa katika rekodi. Upasa mshirika akipata shida, wewe ndio huyo unawekea yeye bendera namna hiyo, unajua mshirika wangu ameaga jiji fulani, mshiriki wangu ameumia mahala fulani. Lakini sasa mshiriki hata hajawekwa katika rekodi, unaenda kusimamisha hapo bendera,